Tumerudi watazamaji, najua kwamba wengi wenu mmekaa na mnataka kujua mada ya leo hapa Mbeya tunazungumzia nini. Masai, hebu waeleze.
Mada yetu ya kwanza siku ya leo hapa Mbeya kinasema hivi: kilimo cha kahawa hapa Mbeya kina matarajio gani ya mbeleni?
Ehe. Kahawa hapa Mbeya ulimwa wapi kwanza?
Kahawa inalimwa Mbozi kwa kiasi kikubwa sana.
Kiasi kubwa unaongelea kiasi kubwa kivipi yani?
Yaani sehemu ambayo inaongoza kwa kulima kahawa kwa hapa ni Mbozi.
Sehemu ya Mbozi mashamba ni makubwa ukitofautisha na wilaya zingine, kwa ndo maana Mbozi inachukua nafasi kubwa kwa uzalishaji wa kahawa.
Okay, na wanatumiaga kawaida pembejeo za aina gani? Kaka pale nyuma, unaweza kuniambia pembejeo za aina gani wanatumia?
Pembejeo ambazo zinatumika katika zao la kahawa kwa hapa Mbeya, wanatumia mbolea za viwandani na mbolea ambazo zinapatikana kwa kinyesi cha wanyama, mfano mboji na samadi, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Lakini za viwandani ndio zinapatikana kwa kiwango kikubwa.
Mkoa wa Mbeya inasemekana ndio mkoa ambao unaongoza kwa kuzalisha kahawa inaitwa Arabica, na kwa mwaka wanasema kwamba wanazalisha tani 12,000 mpaka 15,000. Kwa nini hususani hii kahawa ya Arabica? Kwa sababu inasemekana kwamba kuna kahawa za aina nyingine, lakini kwa nini hususan hii kahawa ya Arabica?
Kahawa ya Arabica kwa asilimia kubwa inastahimili sana magonjwa na pamoja na wadudu. Ndio maana mara nyingi sana katika maeneo ambayo magonjwa kama ya fungus, ya magonjwa yenye fungus tuseme kama leaf rust, kuna ugonjwa mmoja wa Kiingereza, kwa Kiingereza unaweza kaitwa leaf rust. Huo ugonjwa ni mara nyingi sana unashambulia sana kahawa. Kwa Arabica inaweza kustahimili au magonjwa, ndio maana mara nyingi wanaweza ku apply huo ugonjwa. Lakini pia hii kahawa ambao kwa sababu kuna nyingine aina zingine za kahawa kama robusta, huwezi kulima hapa kwa sababu asilimia kubwa magonjwa kama hayo yanashambulia kwa kiasi kikubwa na hauwezi kustahimili hayo magonjwa.
Ila hii kahawa nyongeza ya hapo kama alivyosema huyo kaka ni kahawa ambayo haihitaji sana uangalizi mkubwa kama ilivyo Robusta, kwa sababu tunaangalia na production jinsi inavyoenda, kwa sababu Arabica na Robusta inahitaji uchume moja moja iliyoiva, uangalie mambo mengine jinsi ya kuanika, uwe mwangalifu sana katika Robusta.
Huo uandaliaji ni tofauti na hii Arabica
Kwa hiyo unaweza ukakuta katika hali za wakulima ni dhaifu, ni ndogo, hawezi kukumudu katika gharama hizo za kuandaa, uwe na maeneo huwezi kuanika kwenye mchanga kawaida, uwe na eneo zuri la kuanika. Kwa hiyo hizi wanalima, lakini katika mavuno hawawi makini sana, ndio maana wanaweza wakamudu katika kuzalisha hiyo Arabica.
Na vipi kuhusu soko mkiangalia, kwa sababu ndio wanalima, lakini kwa upande wa soko wakishamaliza kulima soko likoje? Mheshimiwa hapo aliyesimama.
Aha, kwa upande wa soko la kahawa, kwa sababu kwa sisi wa Tanzania soko la kahawa kubwa liko nje ya nchi. Ukiangalia kwa kiwango kikubwa kama Mbeya, labda Mlowo pale kuna kiwanda cha kuprocess kahawa lakini kinatoa tu maganda, lakini kutoa kahawa kabisa kama product coffee bado ya process.
au nani wa process. Kwa hiyo okay. Na sasa hivi ni wakati wa Zamandani, kama kawaida ya Minibuzz wanapenda kujihusisha na wadau na wataalamu tofauti. Kwa hiyo tuendeni kwenye Zamandani.
Hapa mkoani Mbeya wanalima kahawa wilaya ya Mbozi, wilaya ya Mbeya vijijini, wilaya ya Rungwe na wilaya ya Ileje.
Hapa Mbeya kahawa inayolimwa sana ni Arabica. Wakulima wanatumia pembejeo tofauti za kuua wadudu, za kuua nyasi na za kuzuia magonjwa. Na katika mashine inategemea na uwezo wa mkulima. Mwingine anakuwa na trekta kwa ajili ya kupiga haro na kufyeka nyasi. Kwa hiyo inategemea na uwezo wa mkulima mwenyewe.
Soko la kahawa saizi imeshuka bei kwenye soko la dunia, imeshuka sana saizi, lakini hatupeleki mnadani. Msimu inaanza tena mwezi wa 5, 6 kuchuma na halafu labda mwezi wa 9, 10 na 11 kuuza.
Mazao yao wakulima wadogo wanajiunganisha kwenye vikundi ambavyo wamejiunga pamoja na wanapeleka kahawa zao Moshi. Na wakulima wakubwa wanapeleka moja kwa moja Moshi, mkulima kama mkulima, na wengine hata kuzisafirisha moja kwa moja nje.
Kahawa inakuwa daraja ya chini kufuatana na utunzaji na pia hali ya hewa.
Si wote ambao wanakuwa wanaelewa vizuri hizi mambo ya mabadiliko ya bei, ya kuibadilisha pesa kutoka kwenye dola kuja kwenye T-shillings, na kwa sababu wanakuwa kwenye vikundi na naamini kabisa viongozi wao wanakuwa wanajua. Kwa hiyo bado mimi ninarudi pale pale, kama elimu ingekuwa inapita mara kwa mara, pia ingemsaidia hata mkulima mdogo kujua kwamba kahawa yangu nimeiprocess imefika hivi, kama nilikuwa na magunia 100 sasa yamepungua, yamekuwa labda 98 kufuatana na procedures zilivyokwenda, na nimeuza labda kilo moja kwa dola 3 ambayo ni shilingi fulani.
Katika mashamba makubwa sahizi tuna matatizo sana kama kahawa haizai vizuri, hata gharama zinazidi matumizi.
Kwa kweli si wakulima wote wanaweza kuzimudu. Kwanza inategemea na production, amepata mazao ya kiasi gani, na pia tunarudi kwenye bei. Kama bei inakuwa nzuri, basi unakuta mkulima anaweza akamudu hizo gharama, lakini bei inavyokuwa chini na production pia ikiwa kidogo, kwa kweli inakuwa ngumu kwa mkulima kufesi matatizo yote ya mahitaji yote.
Baada ya kupata mwanga huo katika Zamandani, sasa hivi tuendelee na mada.
Wakulima bado hawana ile elimu ya ufanisi wa zaidi kwa ajili ya uzalishaji na ile management ya hiyo kahawa. Na kitu kingine, hata wataalamu wenyewe wa kuweza kwa wale wa tuseme mabwana shamba, wale wa maafisa ugani bado ni wachache ukilinganisha na mazao mengine. Watu utakuta wanaosomea sekta ya kwenye zao la kahawa ni wachache.
Na hapa Mbeya hivi kuna watu wanakunywa sana hii kahawa ama tu mnazalisha lakini hamnywi? Kaka pale.
Kwa ujumla Mbeya sio wanywaji wa kahawa, hata chai yenyewe mara chache sana watu wa Mbeya.
Kahawa watu wengi wanatumia, ila sema ndio hivyo, sio wengi lakini inatumika, ila kujua kama hii ni ya Mbeya ya wapi sio rahisi.
Wale wanaokaa kijiweni unakuta wamepiga suruali zao fupi, wanasema weka kikombe mbili, wazee wa nani wale.
Hamna tabia hiyo.
Hamna tabia hiyo, sijai kuwaona hata mara moja. Ila mimi nyumbani kwangu kahawa natumia.
Kahawa yani wanakunywa wengi sana, labda wagonjwa wa presha ndio wengi wanakunywa kahawa.
Wanatumia kama dawa.
Wanatumia kama dawa, lakini kukunywa kama wanakunywa kama chai hivi au nini hawatumii.
Kwa mfano yani hawa kwa wakulima walioko ni wakubwa na wadogo au ni wakubwa peke yake au ni wadogo peke yake?
Wako mchanganyiko. Na kwa maeneo mengi ya Mbozi huwa pia wanatumia umwagiliaji, kwa sababu kahawa pia ikifika kile kipindi cha kuchanua yale majani yake lazima umwagilie maji, alafu kwa maeneo mengi maji lazima utumie umwagiliaji. Kwa hiyo ni gharama kubwa.
Mimi ninavyoona kahawa kama wanavyosema wengine haihitaji maandalizi makubwa kwamba uwe labda na trekta labda uwe na nini. Maana kahawa ukishaandaa tu shamba lako ukapata miche.
Kwa kuandaa unamaanisha nini?
Kwa mfano umepata zile seedling umenunua labda, alafu umeshaandaa shamba lako ukapata na mbolea kama ni samadi ambayo wengi wao ndo wanatumia, ukapanda ukapata na hizi kwa mfano katika kanda jirani za kama kanda ya ziwa kule Kagera wanavyolima, ukapata na vya nani majani ukafunika zile shamba, hata na Mbeya huku yanapatikana, tayari umemaliza. Mvua iliyopo Mbeya inatosheleza nani kahawa kustawi vizuri bila kufanya irrigation. Kwa hiyo mimi niseme labda policy tu za serikali, sera zilizopo, watu hawajawa motivation na bei yake, kwa sababu kuna kipindi kahawa ilishuka hadi kilo ikafikia 200 kwa kahawa ambazo hazijabanguliwa maganda, hazijakobolewa.
Hapa Tanzania serikali inatoa ruzuku kwa wakulima wetu.
Ni kweli serikali yetu inatoa, ila sasa bado hatujafikia kile kiwango ambacho tukamwezesha mkulima.
Kiwango gani unachotaka wewe ambacho kinaweza kumwezesha mkulima akasimama na akatimiza wajibu wake?
Kwa maana ya kuwa mtu analima anamiliki labda hekta zake 10, alafu nampa mifuko miwili ya mbolea, bado hujamsaidia ili Wapo wana mashamba hayo makubwa.
hekta 10.
Wanatoa kwa msimu mitatu tu ruzuku. Baada ya hapo haendelee kukupa tena ruzuku. Kwa hiyo utaendelea kujihudumia tena kununua dukani kwa hela yako mfukoni. Wakati huo huo bei ya kahawa haitabiriki. Mara ikapanda au ikashuka. Ruzuku imekoma, alafu wakati huo huo bei imeporomoka. Mkulima anashindwa kununua pembejeo.
Na wakulima wengi wamekuwa wamelalamika kwamba Wanapopeleka kuuza mazao yao katika bodi, wanakopo hela zao hawapati papo kwa papo,
Kwa
Yeah.
na wanaamua kuuza bidhaa zao kwa kampuni binafsi.
Kuuza kwenye kampuni binafsi inategemea, kwa sababu kwenye serikali wanachelewesha, wanakuwa kama vile na milolongo mingi, lakini kwenye kampuni binafsi wale wanaharakisha ile kurudisha zile hela ukilinganisha na serikali.
Ni bora tukauze kwa bodi za kahawa ambazo zinaundwa na serikali kwa sababu.
Bodi ambazo zilikuwa zimetengenezwa na serikali mara nyingi huwa tunarahisisha serikali iweze kufanyaje kupata kodi yake kutokana na uuzaji wa kahawa. Kwa hiyo pale wao wanakata kodi moja kwa moja, na sisi ambao ni raia tunaweza tukarudishiwa, sometimes wakarudisha hata ruzuku, wakawaletea pembejeo kwamba ndio kitu ambacho kilipatikana katika kahawa za mwaka jana tulizouza imeongezeka kiasi fulani. Kwa hiyo wanaweza wakawaletea, unaweza kukuta siku nyingine wanagawa hata shilingi 10 kwa kilo, wakakuletea wakaleta pembejeo. Ila ni vizuri kuuza kwenye mabodi ambazo zimeandaliwa na serikali ili turahisishe, tuwe wazalendo kwa ajili ya serikali iweze kukusanya mapato kirahisi.
Baada ya kuongea kote, kilimo hiki cha kahawa kina matarajio gani kwa miaka ya mbele, miaka labda tuseme miaka 10, 20 au huko mbele? Na kuona umeshanyoosha kidogo.
Mimi nafikiri kahawa kwa Mbeya sasa hivi tunakoelekea itaacha kulimwa kabisa.
Kwa nini?
Sababu ya kwanza, tuna uwanja wa ndege umeshajengwa hapa Mbeya, na hali ya hewa hapa Mbeya inaruhusu kulima matunda, mboga mboga na maua. Nadhani watu watabadilika kuingia kulima hivyo vitu, wakaachana na kulima kahawa ambayo bei yake haitabiriki, mara ipande mara ishuke.
Sio kwamba hiki kilimo kinaenda kufa, kilimo cha kahawa bado ni hai, kwa sababu tukilinganisha na mwaka 2005, 2002 kahawa zilishuka bei zikafikia shilingi 200, 300 hadi 150. Watu wakakata mashamba wakaanza kupanda nyanya, wakulima nyanya, mazao mengine. Lakini kuanzia mwaka 2008 na kupanda, kilimo cha kahawa kinaonekana badala ya kufall down kinaanza kukua sasa, kinaimarika na watu wengi wanaadapt, wanaanza kulima.
Tunapozungumzia sijui mbolea ruzuku, sijui tunazungumzia nini, tukiangalia hata wale wakulima jinsi gani wanavyopata zile na jinsi gani wanavyozitumia. Tukiangalia ule msimu wa mavuno, asilimia kubwa baada ya kupata zile hela, dada zetu wote wanahamia vijijini huko kwenye hela. Kwa hiyo tuangalie kwamba hilo mbili, kwamba mtu mwingine anakuwa anashindwa kuweka kile kipato cha kufanya ile kolea ile kahawa hii ije kwenye standard, kwa sababu hela zote anakuwa ameshakula maisha.
Fedha ya kwenye kahawa bado inakuwa ni ya muda mfupi, yaani inakuja yote kwa pamoja na inakuwa ni ya muda mfupi. Kwa hiyo mkulima inafika hatua hata ya jinsi ya kutumia ile hela yake inakuwa yani hamna matumizi sahihi.
Mheshimiwa hapo ulinyorosha kidole.
Mimi ni kwamba wazo langu tutaendelea kwa malengo ambayo ya miaka inayokuja, sio kwamba kahawa itakufa, itakuwepo. Kwa sababu tukiangalia hali ya mwaka jana kwa bei ya mwaka jana, bei ya mwaka jana ilikuwa nzuri kwa zao la kahawa. Swala tu ni kwamba mimi na wengine ambao sasa ndo wadau halisi wa Mbeya na wakulima wote, kwamba ni zile tu semina ambazo mkulima afundishwe namna ya ulimaji bora kahawa, kilimo kile cha kisasa ambacho kitaweza kuwasaidia wakulima kutoka kwenye hali walionayo mpaka hatua nyingine.
Hii kahawa itakufa, yaani hatutoisikia tena Mbozi, sio kama kutakuwa na kahawa, kwa sababu moja, hao wataalamu wanasema kwamba wapewe elimu wale jamaa, lakini ndugu yangu nyuma huko alisema kwamba wakipata hela huwa wanabadilika, na kweli tumeshuhudia wengi waliokuwa wakulima wa kahawa ambao sisi hata sisi tulikuwa tunawafahamu, wengine tumeishi nao mitaani kwetu, tunaishi nao, wamebadilika baada ya kusikia kahawa sijui wanakouza sijui imekuwaje, sijui wanaipewa hela ndogo. Wengi wanafata kilimo ambacho kina pesa. Kwa Mbeya hii tumbaku kuna miezi yake inasikikaga huko Chunya huko kwamba huko ndo kuna na hela, watu wanalima tumbaku wanapata hela, na kwetu tumeshuhudia watu wamepata maisha kupitia hiyo tumbaku. Kwa hiyo wengi walitoka Mbozi kwenye kahawa wamekimbia hiyo kahawa wameiacha. Wengine wamekuja mjini hapa wanafanya biashara, wamechange maisha, wameacha kulima wanafanya biashara. Wengine wameingia kwenye shughuli nyingine ambao hata sisi tunawafahamu. Wengine wako juu huko Chunya, katika wilaya ya Chunya wamefuata ile nani tumbaku ambayo ndio inakuwa na hela nyingi sana kuliko kahawa, naamini hivyo.
Serikali iandae polisi ambazo ni nzuri, alafu sisi Watanzania tutumie mazao yetu. Wamewahi kusema viongozi, Watanzania tuwe tayari kutumia kahawa yetu, tusitegemee soko la dunia. Soko la dunia likiumba, sisi wenyewe kahawa tutairundika ndani, kwa sababu hatujazoea kutumia. Baadhi ya mikoa ya wenzetu wanakunywa vizuri kahawa na wanaitumia vizuri, kwa hiyo inakuwa marketable.
Natumaini kwamba mmewasikia wajumbe wa kwetu hapa Mbeya, wameongea mambo mengi, hata mimi mwenyewe pia wamenielimisha katika upande mmoja au mwingine. Wamesema kwamba hawa wakulima wanahitaji, kuna watu wengine wamesema wakulima wanahitaji elimu, Elimu haitoshi. Lakini kuna wengine wanasema hata hiyo elimu ikitolewa, kahawa haiwezi kukidhi maisha yao. Mkulima yeyote anataka akilima, akipata hela aione hiyo hela ili aweze kufanya mambo, lakini sasa kwenye kahawa hawaoni hiyo pesa.
Ndio.
Masai, kitu kingine
Na wale kuna wengine wanasemaje, wanasema kahawa wanaogopa kwamba kuna wakati mwingine soko inateremka na kupanda, lakini hata hiyo mazao mengine mnayoenda na yenyewe ni hivyo hivyo, kwa sababu mtu atasikia nyanya ni nyanyase, kitunguu nitungue, mchele usinicheleweshe. Ni yale yale matatizo yuko pale. Tulia kwenye kahawa hapo hapo utafaidika bwana.
tulia kwenye kahawa. We mbona una ng'ombe na hutaki kuacha ng'ombe?
Siachi maziwa.
Uachi maziwa na ng'ombe uuzi, Masai.
Asiuzi naacha initusia jina.
Sawa basi, sasa hivi twendeni kwenye breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.